Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Mchungaji John Kapeta. Nimesimama mahali hapa kuweza kuongea na wewe kuhusu kongamano kubwa la kimataifa ambalo linaandaliwa katika kanisa la Tanzania Calvary Tabernacle Church El-SHADDAI Ministry MABWEPANDE. Ninakualika kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kongamano ambayo inakwenda kuongelea kuhusu mabadiliko ya Kikristokrasia na faida zake. Kwa nakukaribisha, kongamano hili litafanyika tarehe 24 hadi tarehe 31 mwezi wa Oktoba mwaka 2021. Ninakaribisha, tutakuwa na mafundisho mazuri sana kuanzia tarehe 25. Mafundisho yanaanza asubuhi saa 3 hadi saa 7. Tutakuwa na chakula cha mchana na tutaendelea pia na kipindi kinachofuata jioni. Kwa hiyo tunakaribisha mpendwa, uje upate kujifunza na kuweza kushuhudia pia mabadiliko makubwa ambayo Kristokrasia inakwenda kufanya ndani ya maisha ya mtu. Tumekuwa na makongamano mara kwa mara yanaongea kuhusu Kristokrasia, utawala wa kweli, mfumo wa utawala wa kweli wa kimungu ambao tunatakiwa kwenda kujifunza. Kwa hiyo naweza nikakwambia moja kwa moja mpendwa mtazamaji, ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso, ukisoma kitabu cha Waefeso 4 mstari ule wa 23 mpaka 24, Biblia iko wazi, imeongea kabisa jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia sisi tupase kuwa. Lakini ukitazama vizuri, Wakristo wengi hawaishi pamoja na kuhubiri swala la kuhubiri Injili ya Kristo na kusikiliza neno, lakini maisha yamekuwa tofauti kwa sababu wengi wanapitia wakati ambao hawaelewi kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, lakini wanaongea tu. Kwa hiyo Kristokrasia inakusaidia kukutoa mahali ulipo kupeleka mahali pengine, wewe ambaye labda fikra zako zimekuwa zimedumaa sehemu fulani. Kweli Mungu anakusudia uishi kufanana naye. Tunawakaribisha, usikose kuhudhuria kongamano hili. Tutakuwa na wachungaji tofauti kutoka nchi tofauti. Ninatoa mwaliko huu kwa wanakristokrasia wote wapate kuja kuhudhuria kwenye kongamano hili. Mungu awabariki sana.